Spoil the child. Uhifadhi kiboko, uharibu mtoto. Kwa nini watoto wanachoma mashule? Kwa nini watoto wameingia katika Illuminati? Kwa nini watoto wameingia katika devil worship? Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wa kitambo, wakati wetu. Bwana Yesu apewe sifa. They knew how to use the rod. Walikuwa wanajua kutumia kiboko vizuri. Na ndio maana unaona hata saa hii wakikuita wakikwambia enda pale, unaenda ukikimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wazazi wa siku hizi ni digital. Bwana Yesu apewe sifa. Wameungana na wale wamesema wasichapwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tukasome Biblia katika kitabu kile cha Proverbs chapter 23 verse 13 to 14. Withhold not correction from the child, for if thou beatest him with a rod, he shall not die. Thou shalt beat him with a rod and shalt deliver his soul from hell. Biblia inasema utamuokoa kutoka kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mzazi, na kuhimiza mtoto wakati amekosa, wakati utamrekebisha mara mbili uone hajasikia, chukua kiboko. Na kuna ingine hata ingojei mdomo, inahitaji uchukue kiboko. Mimi nashangaa watoto wa secondary unasema utamchukulia kiboko. Tulichapa sisi mpaka utoke kwa wazazi ndio uliachiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtoto wa shule anakushinda wewe mzazi, maana uliachia kiboko mapema. Kuna msemo kwa Kikamba unasema kithia chuma ndasiande na mwiwa. Kama hujarekebisha mtoto akiwa mdogo, akiwa mkubwa huwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama mtoto mdogo umemshika, unanyonyesha, unaona amekasirika, tuseme umemwambia kitu amekasirika, ama amekasirika, ameanza kurusha mkono akuchape hivi, imeanzana hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio wanasikia wanachapa walimu shuleni, wanawaua. Bwana Yesu apewe sifa. Wanachapa wenzao shuleni, wanawaua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unasikia vita, hiyo ni violent spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Ama mwende supermarket, mmeshika ile kitroli, mmeanza kufanya shopping. Mkifanya shopping anataka kuchukua toy na wewe uko na hiyo budget, umwambia mami ama daddy. Hata wengine wanaitwa mami na daddy, na mami ndio wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Daddy ni wewe. Ita mtoto jina yake. Yesu aliitwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliitwa Emmanuel. Hakuitwa hizo mami na daddy. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Anaanza kujirusha chini. Wakati umemnyima na umekataa, anaanza kujirusha chini, anatupa miguu, anatupa. Saa hiyo enda uchukue kiboko ukifika kwa nyumba, ama kama uko nayo saa hiyo chukua saa hiyo, ajue ni makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe unamwambia mami amka, mami amka, wacha kusumbua, amka, weka kiboko. Bwana Yesu apewe sifa. Kiboko iko kwa Biblia. Praise the Lord. Hallelujah. Wacha tusome, tutaona kwa Biblia, tutaona watoto aina mbili hapa kwa Biblia. Mmoja anaitwa Samueli na wengine wa kuhani Eli. Bwana Yesu apewe sifa. Priest Eli, the sons of Priest Eli and Samuel. Nataka tukasome kitabu kile cha 1 Samuel chapter 3. 1 Samuel chapter 3 kuanzia verse 1.
Basi mtoto Samweli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samweli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipo
Sifa. Samueli ni mtoto kama huyo wako uliye naye. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba Samueli, mtoto Samueli alikuwa anafanya kazi chini ya kuhani Eli akiwa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Mungu hakuongea na Eli, priest Eli. Aliongea na Samueli mtoto. Kwa nini? Kwa maana watoto wa Eli walikuwa wamemuasi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi ya watoto wa Eli ikafanya Mungu asinene na baba yao. Kwa nini? Maana Eli hakuwakanya watoto wake. They were blaspheming God. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo yao yalikuwa maovu sana hao watoto. Na Mungu akawa anatuma Eli ili atunze watoto wake ama wakanye, lakini Eli hakufanya vile aliambiwa. Eli alikuwa mzazi kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Mungu akanena na Samueli akamwambia kwamba akiwa mtoto, maana ni mtoto mnyenyekevu, mtoto mtiifu, mtoto anayetii, akanena naye akamwambia, nitatenda jambo la kutisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akisema kutisha ni kutisha. He means it. Bwana Yesu apewe sifa. Si kama mwanadamu. Mungu si kama mwanadamu ambaye mwanadamu hubadilika hivi na hivi. Mungu akisema amesema. Alisema atatenda jambo la kutisha katika nyumba ya Eli. Tutaona alifanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kila sikio lisikia hiyo tendo, masikio inawasha. Sijui kama umewahi shikwa na homa, ukasikia ukikaribia kushikwa na homa bila masikio washa, iliwasha zaidi. Wale walisikia iliwasha zaidi ya hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nitatenda jambo katika Israeli ambao kila sikio litasikia, masikio itawasha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Mungu na Samueli, maana alikuwa analala, Mungu akamwamsha akanena naye. Alipolala akaamka akaendelea na kazi yake katika hekalu. Si mtoto wako kama anafanya kazi nyumbani mwa Bwana, Bwana Yesu apewe sifa. Ama ana watch movie Saturday, ana watch movie. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli was serving the Lord under priest Eli. Akaamka akafanya kazi yake, kufungua madirisha, kupanguza cobwebs, kufagia. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake, haikuwa kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Priest Eli, maana alikuwa mzee, alipoamka akamuita, mwanangu kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Niambie lote Mungu ambaye amekuambia, na ukificha akuadhibu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambiwa Mungu amesema hivi, atatenda jambo la kutisha katika nyumba yako, katika Israeli na nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jibu ya Eli ilikuwa hivi, Mungu atende atakavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mapenzi yake atende afanyalo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Watu wa kwenu wanakufa, mwaka mnazika, mwaka nenda, mwaka rudi, mnazika mtu. Na wewe unasema ni mapenzi ya Mungu atende atakalo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Is that really God? Kukufa mtu kila mwaka, mtu wa kwenu kuzika mtu kila mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu kuna kitu alitenda katika Israeli. Ukisoma First Samuel, Samueli wa kwanza sura ya 4 kuanzia, nitasoma mahali alitenda hicho kitendo alitenda. Baada ya kutenda kulifanyika nini? First Samuel chapter 4, Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Wacha nisome. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi. Finehasi, hao ni watoto wa Eli, Hofni na Finehasi. Wale wana wawili wa Eli wakauawa. Hao wamekufa. Basi mtu mmoja wa Benjamini akapiga mbio kutoka mle jeshini, akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Neno la Mungu limetimia, mji wote ukalia. Si Mungu alisema nitatenda tendo katika Israeli Na katika Eli na nyumba yake, ambao kila sikio likisikia litawasha. Kuwasha ndio hiyo, kila mji, kila mtu katika ule mji walilia, mji wote ukalia. Hiyo ni verse 13. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio, akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka, akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye alileta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Verse 18. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa, maana alikuwa mzee tena mzito. Naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Tuendelee. Watoto wa Eli wamekufa, Eli amekufa, wacha tuone ni nani mwingine alikufa. Tena mkewe huyo Finehasi, yani mkaza mwana, bibi ya Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe, yaani father in law, na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiongope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakutazama. Akamuita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani jamii ya Eli imefagiliwa yote. Wanaweza pewa sifa kwa sababu ya watoto wa Eli kuasi Mungu na Eli kutowakanya. Wanaweza pewa sifa. Mzazi, nataka uone kuna umuhimu wa kukanya mtoto akianza kutenda makosa. Wengi wakahojiwa, wakauliza, niliona kwa runinga, nani amekosa? Watoto ndio anza kuchoma shule. Je, ni mzazi, ni mwalimu ama ni nani? Wanaweza pewa sifa. Mwalimu ana makosa. Ni jukumu yako mzazi wewe mwenyewe. Wanaweza pewa sifa. Ni jukumu yako mzazi urekebishe mtoto. Chukua kiboko. Biblia imesema kiboko akiui. Wanaweza pewa sifa. Haleluya. Kiboko akiui kinatengeneza, kinaokoa mtoto kutoka kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Wazazi wa kitambo wale wetu, they knew how to correct. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuko hai, hatukufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. We are here alive. Wengine wanaona kiboko yaani ni kunini? Ni kumchukia mtoto. Hapana, hapana, si kumchukia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumpenda, unamuokoa kutoka kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Je, zile movie mtoto anaangalia ama vipindi anaangalia kwa runinga ni vipindi vya aina gani? Ama wewe unamwachilia tu a watch? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wengine wanapenda tule tukatuni twa vita. Gu gu gu. Na mtoto anaanza kuchapa majirani hapo. Ni mdogo tu, ana watch, anaona uto tukatuni tukipigana vizuri, anafurahia, anaruka, anasema hata mimi nikirusha teke sinaanza kugonga mtu, anaenda anagonga majirani pale, unaletewa kisirani. Bwana Yesu apewe sifa. Na akiguswa hivi unaanza kuteta. Na ali watch cartoon ya vita. Wanapenda hizo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mzazi, turekebishe mtoto. Don't spare the rod. Do not spare the rod. Spare the rod, spare the rod, spoil the child. Don't spare the rod. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku hizi hakuna heshima. Mtoto kwa mwalimu, mtoto kwa mzazi. Hapo shuleni naonanga tukipitana, Tunangonganga, sio mimi peke yangu, wanangonga walimu na wanasalimia siku hizi hawajui salamu za kusalimia watu wakubwa. Nasikia wakisema hi teacher, na wao wanasema hi tu, maana wamefunzwa hi. Wanaanza pewa sifa, hi teacher, hawajui salamu zile za morals. Habari yako mwalimu, wanakuambia hi teacher. Sisi tunasema tu hi, maana si ni digital. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unyamazi, maana atashindwa umenyamaza kwa nini? Praise the Lord. Ukiwakataza wanasahau, siku mbili ya tatu wamerudia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mzee mkubwa wanaambia nini, bosi wetu anaitwa Miss Maina. Hi Mrs. Maina. Na anajibu tu, maana atafanya nini? Tutu tudoli tudogo. Ukikosa kujibu watafanya nini? Wanaona unawainginoo. Bwana Yesu apewe sifa. Salamu nzuri za mtu mzee ni shikamoo baba ama shikamoo babu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ama how are you? Habari yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sio hai sasa mambo gani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Morals. Tufunze watoto morals. Morals, the Bible way. Train up a child in the way he should go. Kwa nini wasichana wanapata mimba mapema hivi? Because you did not train them. Wengine mnaachilia watoto hivi tu wakue. Hata hawajui, wakifika wakati wa usichana, wakifika teenage stage, waanze kupata ile mambo hawajajua. Sasa anaenda kuuliza huko nje. Wanaweza pewa sifa. Train a child in the way he should go. Na akikuwa hata sahau, atakupatia rest mzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nini mtoto hataki kuenda shule amalize? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili hataki kumalizia shule, anakuambia daddy usilipie school fees. Hakuna haja. Huyo ni nani anaongea na nani? Wewe unaongea ama ni mtoto? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si uchukue kiboko saa hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini anza kutrain akiwa mdogo. Aogope kiboko, ajuange kuna kiboko. Wengine wanaanza kuchapa akiwa mkubwa. Akifika teenage stage sasa hiyo ndio unajua ndio kali. Sasa ndio naanza kuchukua kiboko. It is too late. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kukuogopa akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa atakuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Praise the Lord. Tusome Proverbs chapter 19 verse 18. Chasten thy son while there is hope, and let not thy soul spare for his crying. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wazazi wengine mtaulizwa kwa nini mtoto hukumrekebisha kama Eli. Vile aliambiwa arekebishe watoto, awakanye, awaonye, na hakusikia, akasema ni mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo usiseme mtoto amekushinda, ni mapenzi ya Bwana. Tumefunzwa kuhusu maombi. Kuja hapa uombee mtoto ukitumia pia kiboko na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Praise the Lord. Wazazi, leo ilikuwa siku ya watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea kuhusu watoto, maana a child is a precious thing from the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni matunda amepewa utunze. Matunda amepewa utunze. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwatunza the wrong way, the wrong way, Mungu atakuadhibu. Usimkasirishe mtoto wako. Anataka hapa unielewe. Kuna ile unachapa juu ya kosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vile unaweza kuja na hasira kutoka kazini. Umekuja na mahasira yako, ma stress. Naona mtoto amefanya vituko. Usimrekebishe saa hiyo. Ngojea kwanza, tulia. Hasira ishe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa mmeenda hivi hivi na mume wako, uko na hasira na mtoto apite hapa akunguze mahali, usikie kama utamwekelea, sio saa hiyo. Do not provoke your child. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati uko cool, sio wakati umekasirika. Wakati uko cool, mrekebishe saa hiyo, maana ukienda kumchapa kama uko na hasira utaharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Utaua. Bwana Yesu apewe sifa. Utavunja mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa hivyo mzazi, do not spare the rod. Bwana Yesu apewe sifa. Usiweke kiboko chini. Iko kwa Biblia kiboko. Kwa hivyo mwalimu akiweka mtoto, acha kusema mwalimu ameonea mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wengine wanasengenya walimu. Unasengenya mwalimu ukiwa na mtoto. Sasa wewe mtoto umemfunza nini? Huyo mtoto hata lack respect kwa mwalimu. Hata watu wengine, si mwalimu peke yake, hata kwa watu wengine. Wanaweza pewa sifa. Wewe utajua wakati umesengenya mtoto hivi, umesengenya mwalimu ukiwa na mtoto.
Mtoto akwambie mwalimu amenifanya hivi, ameniambia hivi, na wewe sasa uchukulie. Maana najua kuna wale wanajua kuchukulia. Uchukulie useme huyo mwalimu sio mzuri, huyo mwalimu hata hivi, umwambie hivyo hivyo. Sasa umeharibu huyo mtoto kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. You have spoiled that child and you have spared the rod. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tukae na watoto wetu vizuri, tuwatunze vizuri. Kama mtoto wako hajakuja Sunday school, akuja hapa, afunzwe morals hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusaidiane. Praise the Lord. Haleluya. Watoto wa Eli waliangamia. Waliangamia kwa sababu ya dhambi zao. Baba yao alikufa kwa sababu ya kukosa kuonya watoto wake. Watoto wakafanya baba akufe. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wakafanya baba yao akufe. Kuna watoto wamefanya hata wazazi wao wakufe huku nchini. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto ni huyu anafanya vituko, mzazi unakasirika, unapatwa na pressure, unapatwa na magonjwa mengine, unaenda, unaacha watoto wakiwa peke yao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo watoto wa Eli ni watoto tu kama wale wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tufunze watoto wetu vizuri, tuwalee kwa njia inayofaa na Mungu atafurahia na atatuhifadhi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jamii ya Eli iliangamia yote. Yote kwa sababu ya Phineas na Ofni, hao watoto tu wawili. Lakini Samueli ni mtoto alikuwa tofauti. Mungu hakuongea na Eli, aliongea na Samueli. Maana Eli hakuwa anakanya watoto wake. Kwa nini hujasikia sauti ya Mungu wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Mungu anaongea na mtoto na ongei na wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna shida mahali pale, enda mbele za Mungu, mwambie Mungu nakungoja. Bwana Yesu apewe sifa. Don't spare the rod. Bwana Yesu apewe sifa. Don't spare the rod. Usihifadhi kiboko, urekebishe mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ya neno ndio hiyo umelisikia kuhusu ukiachilia vimbo umeharibu mtoto. Spare the rod, spoil the child. Spare the rod, spoil the child. Na ukiangalia nyakati hizi tumo washirika wa television, haya ni mambo kama wazazi tumeachilia majukumu yetu sana. Ndio unasikia mambo hapa na pale upande wa shule, hata upande wa nyumbani. Nasikia mtoto ameinuka amekatakata mzazi, amemuua. Nasikia mtoto ameinuka amepiga mzazi. Na mambo haya yameendelea sana katika nchi yetu ya Kenya. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba hiyo shida haikuangi imeanza at that time. Jambo imenakuanga imeanza kitambo, maana yake huyo mzazi hakuelekeza yule mtoto kwa njia inayofaa. Ndio unaona mambo mengi yametanda. Pengine uko pale nyumbani na hujaokoka, ni vizuri kuokoka. Kwa hivyo ningekusihi tu hata maneno nyuma yangu pale nyumbani, na pengine uko katika nyumba ya Bwana na hujaokoka ama hujaombewa maombi ya toba, ni vizuri sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba ukaniokoe. Vuta jina langu kwenye kitabu kile cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake zote. Mimi ni wa Yesu. Umefuata yale maneno pale nyumbani, tayari umeokoka. La kukusini ya kwamba Jumapili ijao tafuta kanisa nzuri. Ningependa uelewe makanisa yamekuwa mingi zaidi na itazidi kuongezeka, lakini tafuta kanisa iliye na neno, si makosokoso, kanisa iliye na neno la Mungu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru na kuliinua jina lako takatifu. Nasema wewe ni mwema, wewe ni wa pekee, maana hakuna Mungu kama wewe. Nainua mtazamaji mbele yako Bwana wa neema. Tazama mahitaji aliyo nayo Bwana. Wewe ni Mungu uliye na uwezo wa kuchunguza hadi kilindini cha moyo wa mwanadamu. Naomba Mungu wa uzima ukamvikie sawa sawa na mahitaji ya moyo wake, ukamtendee. Napoenda kukumbuka taifa hili letu la Kenya wakati huu wa msimu wa Krismasi, watu watakuwa wakitoka maeneo haya kwenda mengine.
Nafunika mangani na damu ya Yesu watu wako watakaokuwa wanasafiria, niendapo kukanya roho iliyosababisha ajali na ile roho udai damu, ninaiweka kitanzi, nimeifunga na nimeirudisha kuzimu, na ninaandikilia damu ya Yesu katika kila barabara watu wa Mungu watakaosafiria katika jina la Yesu. Upate kuinuliwa Bwana, upate kuabudiwa na upate kuheshimika, kwa sababu wewe unaweza. Jina lako libarikiwe na lipewe sifa zote. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Pale nyumbani na kualika sana, tutakuwa na mkesha hapa wa kukata na shoka, mkesha wa kukata na shoka hapa katika nyumba ya Bwana. Na kualika popote ulipo katika taifa hili la Kenya, karibu sana mkesha wa 31st, tuje tupate mwaka tukiwa na Mungu mkubwa na Bwana atakuwa mwema. Karibuni sana kwa mkesha wa 31st. Na pia nakualika, tutakuwa na ibada pia tarehe 25 siku ya Christmas. Karibu sana, karibu sana kwa hiyo ibada, na Bwana akawa kubariki.